Anza introduction yako tena from the top tafadhali. Ehe.
Good afternoon, guys.
Mhm.
I'm Samuel Macharia, Samwel Njau Macharia.
Mm. Mm.
I'm working with Kenya Prison Service pale Industrial Prison.
Mhm. Mhm.
Na mimi ni msanii.
Mhm.
Jina yangu ya usanii ni Black Stallion the Poet.
Mhm.
Na niko na history kidogo.
Mm.
Mhm.
Kumaanisha that mimi ni askari, lakini haimaanishi that askari hawezi pitia changamoto kwa maisha.
Ndio. Very true.
Na kitu ya kwanza nataka kuwasalimia wazazi wangu, najua wananisikiza
Ehe.
Mhm.
pale nyumbani, my mom najua wananisikiza.
Ndio.
Mhm.
Niko na mabeshte,
Mm.
my counselors, mahali nilikuwa rehab,
Mhm.
Nice.
Mhm.
najua saizi wananisikiza saizi,
Uh-huh.
Okay.
wako tuned in.
Kwa hivyo umesema wewe ni afisa wa magereza, jambo la
Mhm.
Afisa wa magereza.
kwanza.
True.
Wewe ni mtu ambaye umepitia changamoto ikiwepo changamoto ya madawa ya kulevya, si ndio?
True.
Hii ni kumaanisha kwamba unaweza kuwa ndio wewe ni afisa, unaweza kuwa ni mheshimiwa, unaweza kuwa kuna kazi yako ya maana, but unapitia changamoto, lakini labda watu hawafahamu.
Oh yeah. Oh yes.
Kweli.
Mhm.
Kwa hivyo ndugu yetu Samwel Njau Macharia amekuja hapa kuongea na kuonyesha mfano bora kwamba it is possible to reform and become a better person.
True. Mhm.
Yeye ni afisa wa magereza. Sasa hiyo ukipatikana unatumia dawa za kulevya, unaingia ndani, unapatana naye. Sawa?
Good one.
Anakuweka sawa. So what's your story?
Okay, my story, I have two stories.
Ulianzaje hizi dawa kwanza? Mm.
The first, mimi nimelelewa ghetto, Nakuru, ghetto inaitwa Hilton, najua pia wananisikiza saizi.
Mhm. Mhm. Mm.
Mhm.
Hiyo ghetto ni rotten sana.
Okay.
Imekuwa na vituko mob, ndio ilikuwa inaongoza na mambo ya ukimwi back then, siwezi kumbuka the exact year, na madawa ya kulevya.
Ah. Uh-huh.
So mimi nikiwa mdogo, my mom najua ananisikiza, she can attest to this.
Uh-huh. Uh-huh. Ah.
Mimi ndio first born nyumbani.
Okay.
Sasa nilikuwa napelekwa nikiwa shule nursery, kuna cousin yangu, a third cousin alikuwa ananichukua kutoka nikiwa shule kwa sababu wazazi wote walikuwa kazini.
Mm. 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 Mhm.
Sasa akinichukua akinipeleka kwake kwa sababu nyumbani hakuna mtu, alikuwa anauza weed na alikuwa anauza chang'aa.
Mm. Mhm. We, uh-huh.
Sasa akinipeleka nyumbani, zake zikishika ananipea.
Eh. We?
Mimi navuta weed na kunywa pombe.
Ukiwa how old?
Nilikuwa mdogo, siwezi kumbuka juu wakati nilijikumbuka kabisa hadi nikakuwa sasa siwezi kaa bila sijatumia madawa ya kulevya.
Ya ulikuwa mdogo sana. Eh.
Nilivunjika 1997 97 hii mkono kama nimetoka kuiba chang'aa
Eh.
Mm.
kwa gate huko kwa hizo mashimo. So ikabidi nirudie class moja kwa sababu ilikuwa time ya that term. So nikajua weed nikiwa mdogo.
Uh-huh.
So by the time nafika class 4 already singeweza kukaa bila.
Mm. Mhm.
So nikazidi kudidimia kwa mihadarati.
Mhm.
Nikavuta bangi, nikavuta bangi lakini najificha. Nikaenda shule, shule sasa hiyo performance imeenda chini kwa sababu ya bangi.
Mama hakujua?
Nilikuwa najificha lakini alikuja akajua.
Okay, wewe unajificha, unapiga, unaenda, masomo yakaanza kufeli.
Napiga, masomo yakaanza kwenda chini.
Uh-huh.
Kijiji kaanza kujua kwa sababu hadi saizi kuna wazee wa kijiji wanasikiza, saizi nimwambie wasikize that wajue ni kweli nilikuwa reformed. Hata kama nili change nikarudi nyuma kidogo, wajue nimeamua tena, nimeamua kuchange.
Eh. Mm.
Sasa nilikuwa naiba vitu kwa majirani, naenda nauza ndo nipate pesa ya bangi, saa zingine chang'aa. So nilikuwa naiba hadi kwa majirani ndio nipate pesa.
Uh-huh.
So maisha ikaenda hivyo, maisha ikakuwa ngumu.
Hiyo ni mtaa gani huo?
London, Hilton sasa, kijiji inaitwa Hilton, Nakuru sasa.
Nakuru. Uh-huh.
Sasa nikazidi kutumia mihadarati.
Uh-huh.
Ikafika mahali sasa nimeingia high school. High school nilikuwa nauza. Nimeongea na nilikuwa pedi.
Pedi. Uh-huh.
So mzazi aliitwa shule, akaambiwa na the discipline office that kijana wako anatumia bangi hapa shule na anauza bangi.
Uh-huh.
So my mom alikuja, that time nilikuwa form 2. My mom alikuja akalia sana. Performance nilikuwa napata D plus na D minus.
Mm.
Na mimi nilikuwa mtu bright shule.
Mhm.
Uh-huh.
So mzazi akalia mbele yangu, lakini sikuwa naona kama ni kitu kubwa kwa sababu already nilikuwa nishadidimia.
Mhm.
Na nataka niseme kitu moja that addiction, hakuna kitu mbaya kama addiction. Addiction ni disease. Na addiction inaweza yani inakufunga minyororo, iko na minyororo, inakufunga ni kama uko jela.
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
So nilikuwa natumia, so ikafika hata nikiona mzazi analia sioni kama ni big deal kwa sababu already ishaniweza.
Mhm.
Lakini nikaguswa kidogo, nikarudi nyuma kidogo, nikakubali kuachana nayo. That is sasa form 2 nikienda form 3. Nika reform, nikakubali kusoma. Na I was able to score a C plus na so nilikuwa naenda campus.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini tena nikarudia madawa tena kidogo tu.
So niliacha 2 years tena nikarudi. So kurudia kidogo, nikakazana nikakazana. Nikapatana na mwalimu wangu, alikuwa wa karate. Anaitwa Sensei Davis, David, pia yeye anasikiza. So akanifunza karate kidogo, so nikachana na drugs at that time. So sikuwa natumia drugs. So nikicheza karate kidogo, nikapata kazi, nikaandikwa kazi. Nikaenda kwa field pale, kijiji yetu walikuwa hapo. So nikaulizwa, wewe, juu nilikuwa nimepiga gym kidogo, so nilikuwa mzito. Unafanyaga nini? Nikasema mimi ni mwalimu wa karate. So akaniuliza uko na documents za karate? Nikatoa ID ya karate, nikatoa certificates nilikuwa nazo, nikachukuliwa kazi, nikaandikwa kazi. Sasa mimi nimetoka from a very humble background. Mimi sasa ndio yani kama taa imewaka nyumbani. Mimi ndio first born. So babangu ananitegemea, mamangu ananitegemea, ndugu zangu sita wananitegemea nyuma yangu.
Bedroom.
Wakati nimepata kazi, nikarudi kwa drugs.
Ah.
Tena na miguu yote
Tena.
Sasa hiyo uko walai, na sasa hiyo uko na crown, umeingia
mbili. Nimeandikwa kazi. Sasa hiyo niko na crown
Yani.
kwenye kikosi.
kwenye kikosi sasa, niko ndani sasa.
Wewe ni askari lakini ukarudi sasa miguu miwili kwenye
Miwili sasa. Wakati nimepata kazi, badala sasa nisaidie familia yangu ambayo inanihitaji, sasa nimeingia kwa drugs. Pesa yangu nikipata mshahara, yote ilikuwa inaenda kwa drugs. Nikapotea. So nikakuwa ni jaba, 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 weed na tei. So nikachapa, nikachapa kufika 2020. So nimewaste pesa, nimechukua loan. Nilikuwa najisomesha kidogo, lakini sasa loan nimechukua, nimewaste na drugs. So nini nakuja kwa mind yangu, nimekuwa stressed up. So na mimi ni msee nilikuwa na anger issues. So anger yangu napeleka kwa job. Naanza kuongelesha wakubwa vibaya, naongea venye nataka, siingii kazi. So mkubwa wangu ambaye nampenda sana alinisaidia, saizi ni SSP. Alini refer rehab for the first time.
Wow.
Sasa tunarudi.